Shida nini?
Mungu wangu.
Shemeji, kwanza tumshukuru Mungu kwa aliyotokea. Lengo na mazumuni kukuitia hapa ni kwamba nataka nikutoe out. Kiukweli shemeji, nakupenda sana na nahitaji tuwe pamoja, lengo letu litimie.
Hivyo Steve, una akili kweli wewe? Hali ya kuwa unajua mimi ni shemeji yako. Umeanza kunivunjia heshima eh?
Ah, taratibu. Nakuvunjia heshima eh? Lakini wewe si ndio uliniambia unanipenda hadi ukataka kunifulia nguo zangu.
Nisikilize Steve. Endapo utarudia kuongea maneno yako ya kijinga, lazima nimwambie kaka yako.
Maana yeye mwenyewe ndo alisema ananipenda. Leo hii anasema namvunjia heshima. Sasa leo hii anasema atamwambia kaka, au alikuwa na jambo lake huyo.
Bimshamu,
Naam mkuu.
una taarifa gani kuhusiana na kafara letu tuliopiga lile kwa wanakijiji katika kuzunguka kwako?
Mkuu, mimi sina taarifa yoyote, ila kama hilo kafara limeshakubalika, mtu wa kwanza kumfikia hilo kafara nimfikie Mama Kibwana, alafu wengine wote wafate.
Achana na Mama Kibwana, kijijini pote hapa utakuta watu wanasinzia kama kuku wa mdonde hivi, wana madonda mwili mzima. Mimi napita naangalia hata mpaka sehemu zao za asili kuna madonda kule, sehemu ya burudani. Watafanyaje burudani? Na mimi nawaangalia hapa hapaki mtu, na hakikisha kijiji chote cha Mkunde.
Yaani mimi nachoomba hivi, kijiji kizima chote kiteketee, kwa sababu watu walikataa kuja kwenye msiba mjukuu wetu Mwajuma. Kwa hiyo wacha wateketee wote, hatuna faida nao,
Sitaki abaki mtu.
hata mmoja asibaki, hata nyenyele. Samekata kuja kufika kwenye msiba wetu, msiba wa chawi eh? Sasa hiyo ndo dawa yake. Hongera sana mkuu.
Punguza sauti, watapita watu watasikia.
Basi zinatosha hizi.
Bwana, ngoja hivi, ngoja hivi kwa haraka mzee.
Ni jamani.
Ehe, nimekumbuka shangazi. Hivi una taarifa yoyote kuhusu ugonjwa ulioingia hapa kijijini kwetu?
Ugonjwa? Hapana, sina taarifa hiyo.
Yaani kuna ugonjwa huo umeingia hapa kijijini. Tena huo ugonjwa unaambukizwa kwa njia ya hewa na njia ya kusalimiana, kushikana mikono hivi.
Toba. Kwa sasa hivi tutakuwa tusalimiani au hatuongei, tutakuwa kama mabubu.
Ndio hivyo shangazi.
Ee Mwenyezi Mungu tusaidie sisi wana kijiji cha Mkundi. Mbona hii mpya?
Jirani, vipi mbona hai hai?
Shikamoo kwanza mama Kibwana.
Marhaba, habari za nyumbani?
Za nyumbani huko nilipotoka ni mbaya sana. Mdogo wangu anaumwa, ametoka na vidonda mwili mzima na sijui shida ni nini yani.
Maskini. Sasa au kuna kitu huwa akitumia kinampa allergy labda.
Yaani hapana, mdogo wangu hajawahi kula kitu chochote kikamdhuru, na familia yetu sisi hatunaga ile eti tunachagua vitu, sisi kila kitu tunakula na wala hana allergy ya kitu chochote. Lakini nashangaa tu vidonda vimemtoka, na natafuta dawa lakini bado nimekosa. Kila siku vidonda vinazidi, anaumwa sana.
Sasa sijui unataka tufanyeje.
Mimi nilikuwa naomba unisaidie kama naweza nikapata msaada hata wa dawa, maana mdogo wangu anaumwa sana na sijui hata atapona lini.
Sasa tufanye hivi, mi kwa sababu umeniambia nitajaribu kuuliza hata kwa majirani au watu wengine ili tuone kwamba tutamsaidiaje.
Basi sawa, ngoja tu niende nimuwahi, maana nimemwacha nyumbani.
Haya basi, wewe muwai bwana.
Haya, poa, bye.
Haya, utampa pole.
Sawa.
Haya.
Yaani bomba liko mbali jamani.
Mimi hapa nina trip kama nne mwenzangu.
Trip nne? Serikali tusaidie hata tuletee mabomba majumbani jamani. Hii hali mpaka lini kijiji hichi? Mbona hiki kijiji kina uhaba kweli na maji.
Wewe nini tena?
Nahisi tumbo linaniuma na kichwa.
Au utakuwa malaria? Shida nini? Maua. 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 Maua.
Wapi tena?
Kuna mtu anaenda kuonana naye.
Hivi unajua mpaka sasa wiki inaisha hujaniachia hela ya matumizi humu ndani. Yaani na humu ndani vyakula yenyewe vimeshaisha. Unategemea mimi nitoe wapi pesa? Na hivi tunavyoongea hapa sasa, hakuna cha unga, hakuna cha mchele wala sukari humu ndani. Mimi nahitaji tujue leo tunakula nini basi.
Ni kweli kabisa mke wangu unachoongea. Lakini leo sina hata senti 5.
Unategemea mimi nitakula nini hapa? Au nikalie polisi? Mimi hapa sihitaji kujua chochote. Ninachohitaji nataka mimi nile.
Nitajitahidi, mimi si mwanaume. Nitajitahidi.
Utajitahidi nini bwana? Mimi nahitaji hela ya kula humu ndani. Mimi sitaki kusikia chochote. Unategemea mimi nikatoa wapi hiyo hela ya kula? Bana mimi sitaki kusikia chochote. Nahitaji hela ya kula tu humu ndani.
Karibia kufika. Sawa. Jikaze mjomba, jikaze. Pole baba, pole. Jikaze jamani, jikazeni. Jikaze mjomba kidogo, jikaze, jikaze.
Karibu maji mume wangu. Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo? Unawaza nini?
Hamna. Sina mawazo yote mke wangu nakuwaza wewe.
Ila mume wangu wewe
Sina kingine nitakachokiwaza zaidi yako.
uishiwi maneno.
Kweli nakwambia mke wangu.
Kigobora hujawahi kukaa kimya juu yangu. Kila siku unaongea tu.
Si upendo umezidi.
Tulia, tulia kidogo, tulia hivi. Jikaze kidogo, jikaze, jikaze. Jikaze kidogo. Jikaze.
Jamani.
Tulia, tulia. Tulia sasa.
Wewe una matatizo gani?
Si hata ugonjwa gani umewakuta?
Wamekula kitu gani?
Hamna kitu ambacho amekula.
Hii tatizo ni namna gani?
Kama masaa 4 tu, anitoka nani bai nyumbani masaa 4.
Ugonjwa ni masaa 4. Mtu anakuwa kwenye hali kama hii.
Sasa hivi kama unavyoona.
Nini hatari mke wangu?
Jamani.
Jamani. Na unaweka tatizo gani? Tatizo ni nini huyu? Mke wangu. Hii tatizo gani sasa hivi? Halijawahi kutokea hata siku moja Mkundi hapa. Kwa nini imekuwa hivi?
Kigobora, naomba msaidie mdogo wangu anaumwa sana.
Jamani.
Kwa nini imekuwa hivi? Eh? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini? E Mwenyezi Mungu, haya ni majaribu.
Imetokea hivi? Wanakijiji wanaumia pasipokuwa na sababu yoyote. Kuna nini? Ina maana ni uchawi uliokithiri. Mbona sioni kitu? Mbona sioni kitu?
Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Odi. Odi wenyewe. Habari dada.
Safi, kwema.
Kwema. Asante, samani nahisi kiu. Naomba nisaidie maji ya kunywa. Asante dada. Hamna, inatosha. Asante, nashukuru.
Halima, mwenzo naogopa hata kutoka hapa nyumbani. Unajua kuna ugonjwa umeingia, sijui hata unatokana na nini.
Maki bwana, mimi mwenyewe sielewi kabisa ugonjwa unasababishwa na nini. Yaani umefumuka sana.
Unajua tangu tumekuwa hapa katika hiki kijiji haujawahi kutokea ugonjwa wa mlipuko kama huu. Na juzi wakati naenda kwenye vikao vyetu vile, nimekutana na Eva akaniambia mdogo wake amepata na ugonjwa wa mlipuko, yani hata elewi, sijui hata ni ugonjwa gani alipo.
Kwa kweli Maki bwana, tumuombe sana Mungu atunusuru kwenye hili gonjwa, maana unatisha, unatisha hatari.
Hey, Mwenyezi Mungu tunaomba utunusuru na hili gonjwa.
Amina. Amina, umepata tatizo gani mwanangu? Amina, umefanya nini mwanangu? Amina, umefanyaje Amina mwanangu? Umepata tatizo gani Amina? Amina, umefanya nini Amina? Mwambie mama yako Amina, umefanyaje mwanangu? Tumbo. Umekula nini Amina mwanangu? Umekula nini Amina?
Wengi wakiwaua ndugu zao Ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri.